Sababu tano ambazo zinaweza zikapelekea mtoto ambaye yupo kwenye chini ya umri wa mwaka 1.5 kupoteza maisha. Hizi ni moja ya sababu tano muhimu au sababu tano zenye nguvu ambazo zinamsababisha mtoto mdogo kupoteza maisha. Sababu ya kwanza ni kupata na nimonia ya mapafu, yani mapafu yake kuharibika. Yani unakuta mtoto anapata changamoto ya kupata majimaji mengi kwenye mapafu au kupata vile vidonda kwenye mapafu. Kama mtoto anakuwa na changamoto hii, maana yake inaweza ikampelekea kiasi kikubwa sana kuweza kupoteza maisha, lakini pia inawezekana asipoteze maisha, lakini kuna vichangamoto vingi ambavyo vinaweza vikamkuta na mtoto wako akaweza kupoteza maisha. Kama mwanao anapitia changamoto hizi, hakikisha unampeleka hospitali ili aweze kupata matibabu, lakini aweze kufanya check up ili waweze kumcheki wajue ni tatizo gani ambalo linamsababisha. Ukiona mtoto wako anapata